Still on political wrangles, differences between Nyeri Governor Nderitu Gachagua and Kieni MP Kanini Kega played out in public yesterday when the two exchanged harsh words on stage over the Monica Juma saga. Gachagua accused Kanini of not supporting President Uhuru Kenyatta, and Kanini, on his part, accused the governor of neglecting Kieni constituency. The two faced off during the commissioning of the Tagwa quarry in Kieni.
Tumelia kwa serikali na hatuwezi tukiwa tunatafuta maji katika Kieni, iwe ati wewe na wengine kwa bunge mkitoka Nyeri mnaweza kusema ati oh, hamtampiti picha nani, hampati picha Juma. Your work, my friend, is to support the president of the republic.
And we have done, and we have supported.
Na ningetaka kusema this is Nyeri and we are talking with the people of Nyeri. Ni mukwenda turute wira na president wa Kenya?
Of course, anytime.
Nyonia ina moko andũ aitũ.
Edi uguo. Kabisa.
And let us agree and listen carefully.
Basi usimame hapo basi.
Umekuja hapa umeongea. Unasema una support president.
Kabisa.
Tungetaka you repeat it mbele ya watu wa Nyeri.
Yes. But I have said.
Ati utaunga Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mkono, akileta mtu unasema tick, akileta ingine tick, akileta ingine tick.
Leta niseme.
Sema hivyo.
Na mũtingĩhũrĩra nginya rũhĩ. Na mimi nimesema I have never opposed His Excellency the President. And I can also assure that hata kama kuna wengine labda walikuwa wamekuwa na msemo mwingine, nobody is against the president. Nobody. Nobody is against the president and His Excellency the Deputy President. So that one I can assure you, Governor. Mimi si na watch, let me clarify because unasema ati oh, Kanini Kega has never stood in a forum kusema kwamba anapinga rais. I am the one who defends the president. How can I be the same person ambaye ana no.
Sawa sawa, okay.
No.
Ingine ni.